Imechukua muda mchache sana baada ya taarifa ambazo zilikuwa zikieleza kwamba baadhi ya wanachama wawili ambao wamefungua kesi wameishinda na Young Africans, viongozi waliopo akiwemo Engineer Hersi Said anapaswa kuondoka. Ni miongoni mwa taarifa ambazo zimegonga mioyo ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans ambao wengi waligubikwa na hasira kali, huku wakiwa wanataka kufahamu mzee Magoma ni nani na mzee Godfrey Mwaipopo ambao alionekana kushinda kesi hiyo ni akina nani na wameshinda kwa maslahi ya nani. Sasa taarifa za kushinda kesi sio za kweli, mzee Magoma amesema. Siwezi kuelewa mahakama inafanya kazi gani kwa sababu mimi ndio mstahili wa kupewa hukumu. Hizi ni propaganda. Mimi bado Engineer Hersi ni kiongozi wangu pamoja na bodi yake, lakini kama itatokea jambo lingine lolote kupitia kwangu, mimi mwenyewe nitaita vyombo vya habari, nitaongea navyo, lakini haya yalitokea jana kushinda kesi dhidi ya uongozi wa klabu ya Young Africans hazina ukweli. Mimi sina tatizo lolote na injinia, nataka endelee na madaraka, sina ubaya naye, nadhani ulikuwa ni utoto, sasa utanisikiliza. Hakunisikiliza, nadhani sasa atakuja kukaa chini, tutaongea naye, yataisha, mnayakuza tu nyinyi waandishi wa habari. Naona jeshi la polisi liwe chini yangu, wananipigia simu na kunitishia waandishi hawajanielewa, wamekuza mambo na kuniletea mimi matatizo, alisema Juma Magoma, mwanachama wa Young Africans ambaye alionekana kushinda kesi dhidi ya Young Africans, na sasa anakiri taarifa hizo si za kweli, na anakiri yeye hajashinda kesi yake dhidi ya Young Africans na hajamshtaki Engineer Hersi Said wala hana tatizo lolote na kiongozi huyo mkubwa ndani ya kikosi au ndani ya klabu ya Young Africans. Mzee Juma Magoma ni miongoni mwa wanachama wa klabu ya Young Africans ambao wanaipenda klabu yake kwa mafanikio na anaitakia heri kwa kila lililo jema kwa ajili ya msimu 2024 2025. Hii inaweza kuja ni je, baada ya viongozi wanachama wa Young Africans kuwa wakali zaidi katika mitandao ya kijamii wakikemea tukio hilo, wakitaka klabu yao aendelee kuongoza injinia na uongozi uliopo madarakani.